Ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka haki ujenzi uchumi, akerwa dhuluma kwa masikini, wanasheria kutoimba wimbo wa EAC, asema 2025 shida ya maji umeme kuwa historia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaeleza kilichotokea ajali ya ndege Bukoba, habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa wa Tanzania choteni ujuzi ujenzi SGR, habari katika ukurasa wa 8. Kinana aagiza jumuiya wazazi maadili deni la bilioni 14, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TASAF yatumia barabara kuongeza vipato vya wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni 11,000 kulipwa fidia Januari kupisha daraja la juu Jangwani, habari katika ukurasa wa 3. Vyombo vya habari Oman kuitangaza Tanzania, habari katika ukurasa wa 7. Jela maisha kwa kunajisi mtoto wa miaka 6, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ripoti ya ajali ya ndege Precision yaliyomo yamo. Waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa atoa ripoti ya awali ikiwa na maudhui yanayofanana na iliyosambaa na kunukuliwa na vyombo vya habari juzi na jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia, kwa nini tulijitoa ACHPR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TRC yafafanua mabehewa SGR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bweni lateketea, wanafunzi watatu wasioona wafariki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Samia atatua kero mto Msimbazi. Benki ya Dunia yaipatia Tanzania bilioni 480 za utekelezaji wa mradi daraja la kisasa kujengwa Jangwani, kaya 3800 kulipwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Biashara Tanzania Kenya ilikuwa ngumu, habari katika ukurasa wa 4. Afya kwanza yachunguza 260 saratani tezi dume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. BOT yawashukia wanaokopesha fedha mitaani bila leseni, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mtuhumiwa omba msamaha kesi ya mauaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. TCRA yapongezwa kwa kuleta mapinduzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia FIFA World Cup Qatar 2022, Mane aendelea kuwapa matumaini Senegal, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ripoti ndege yaibua udhaifu, Shujaa Majaliwa hajatajwa popote, wavuvi wapewa shavu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia asema bado anatafakari kuhusu NGOs kuishtaki serikali. Lakini pia gazeti hili limeandika BOT yapiga marufuku ukopeshaji bila leseni, habari katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Kinana atwisha mzigo jumuiya wazazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Safari treni ya kisasa za Nokia, habari katika ukurasa wa 7. Mpango wa shangazwa benki kutopunguza riba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika akiri kuwa madai ya kuitwa mchafu mbele ya wasichana, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele ya habari za michezo na burudani likiandika Yanga Sports Club hakuna atakayepona, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo, Zitto anunua kesi ya ajali ya ndege, ni baada ya kuibuka utata wa uhalali wa ripoti ya uchunguzi. Asema kama sio ya serikali atupwe jela, ataka iombe radhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Walemavu wa macho wateketea kwa moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Mgomi amewataja walioungua kuwa ni William Mlimbo, Karen Magea mwenye umri wa miaka 9 wa darasa la kwanza na Catherine Paul mwenye miaka 10 wa darasa la pili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Mradi wa Jangwani utajirisha 11,000, serikali kulipa fidia, ahadi kwa wapangaji. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia TLC ilikuwa ya wanaharakati. JKCI wazidi kuipaisha Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, somesheni wataalamu maradhi ya figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Samia awaachia ujumbe mzito mawakili EAC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa apongeza kasi ujenzi wa SGR, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wavuvi watakiwa kuacha kuharibu rasilimali ya bahari. Kinana ataka watakaokosa nafasi wakubali matokeo. Wakulima wa mboga mboga Kijundu walia umeme mdogo mashambani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania demokrasia utawala bora, Rais Samia, serikali itaendeleza jitihada za kusikiliza kila mtu, kukubali kukosolewa na anayekosoa akubali kukosolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kinana aitaka jumuiya ya wazazi kusimamia maadili, habari katika ukurasa wa pili. Chongolo, chagueni viongozi ushindi 2025, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ugonjwa wa figo unavyoteketeza maisha wengi nchini, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika mradi wa SGR utakamilika ulivyopangwa, Majaliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, SMZ kusomesha wataalamu wengi wa figo, habari katika ukurasa wa 3. Bweni lateketea kwa moto, wasichana watatu wafariki dunia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ripoti ya awali ajali ya Precision hadharani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vipaumbele 11 ni katika mapambano ya uhifadhi wa mazingira, utunzaji wa vyanzo vya maji, moja, usimamizi wa taka na usafi wa mazingira, hifadhi ya vyanzo vya maji na matumizi endelevu ya rasilimali za maji, uzalishaji endelevu wa viwanda, matumizi ya nishati mbadala, mabadiliko ya tabia ya nchi, upandaji na utunzaji wa miti, uchimbaji endelevu wa madini, kilimo endelevu, ufugaji endelevu, uvuvi endelevu, udhibiti wa viumbe vamizi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari limeandika wakulima Kagera wamwomba msamaha Rais Samia, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Fei Toto Yanga hii acheni, afunguka walichowazidi Simba, Azam atoa ramani ya ubingwa kutikisa kafu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga vs Mbeya City, mchezo unapigwa Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa. Mgunda atoa msimamo wake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaizidi mkwanja Yanga, Coastal kumwaga mboga, ile hadithi imenoga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Polisi Tanzania vs Simba Sports Club, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Moshi. Lakini pia gazeti hili limeandika hii sasa ndio World Cup, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rayvanny Bila WCB itakuwaje? Habari katika ukurasa wa 15. Ligi kuu leo Ijumaa ni Geita vs Ihefu saa 10 kamili jioni Nyankumbu Geita. Kombe la dunia leo Uholanzi vs Ecuador, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiu ya michezo na burudani, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni unyonge sasa basi, Simba Sports Club yamshusha striker Mghana, yupo winga wa Msumbiji, mkata umeme Msenegali, Mo amwaga pesa ndefu, Mayele aitaka rekodi ya mabao Yanga Sports Club, mbadala wa Shomari Kapombe amalizana na Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda charuka Simba anza na Inonga Onyango, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yawatibulia mastaa Yanga Sports Club, Nabi azuia mapumziko, awafungia ndani, Aziz Ki apewa programu maalum. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kane ashusha pressure England, ni Qatar vs Senegal saa 10 kamili jioni, England vs Marekani saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo.